Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Tarehe 13 ya mwezi Februari mwaka huu 2021 zilivuja video zikimuonyesha rapper Meek Mill pamoja na Tekashi 6ix9ine wakitaka kuzichapa kwenye car parking huko ATL nchini Marekani. Sasa huenda wawili hawa bifu lao lisiishie hapo, na hii ni baada ya rapper Meek Mill kupitia ukurasa wake wa Instagram kuachia kipande cha wimbo ambao unaonekana ni diss track kwenda kwa Tekashi 6ix9ine, na humo ndani kuna baadhi ya lines ambazo ni aggressive sana. Rapper Meek Mill ameweza kutumia maneno makali akimfananisha Tekashi na panya. Tunasubiri kuona kama rapper Meek Mill atauachia wimbo huu rasmi, and then pia tunasubiri kuona reaction kutoka kwa Tekashi 6ix9ine.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Kwa hivyo Huncho, msanii toka kundi la Migos, amethibitisha ujio wa album yao ya 4 Culture 3 mwezi Machi mwaka huo. Kwa hivyo amewaambia waandishi wa habari kuwa album hiyo ipo tayari. Culture 3 album utakuwa ni mwendelezo wa Culture 2 iliyotoka mwaka 2018 Januari 6 na ilikuwa na jumla tracks 24, huku Drake, Gucci Mane, Travis Scott, Ty Dolla Sign, Big Sean, Nicki Minaj, Cardi B, Post Malone pamoja na 2 Chainz wakihusu humo ndani. Kwa hivyo hajasema Culture 3 itakuwa na tracks ngapi na wasanii gani watahusu humo ndani, but get ready for some magic. Triple Threat, Migos.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Mwaka 2017 ilitangazwa kuwa documentary ya maisha ya msanii hayati Notorious B.I.G. itaachiwa huku ikipewa jina la One More Chance, lakini haikuwa hivyo. Na sasa Netflix wametangaza ujio wa documentary hii kwa kuachia kipande cha trailer ya documentary ya msanii huyu ambao wameweza kuipa jina liitwalo I Got a Story to Tell, na kuwa documentary hii itatoka rasmi mwezi March tarehe 1 kupitia Netflix. Rapper Puff Daddy, mama mzazi wa the late B.I.G. aitwaye Voletta Wallace na aliyekuwa meneja wa msanii huyo Wayne Battle wamehusu kama watayarishaji wa documentary hii. I Got a Story to Tell itazungumzia maisha yote ya hayati Notorious B.I.G. huku ikijumuisha appearance ya aliyekuwa mke wake Faith Evans na wasanii toka Junior Mafia.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Hatimaye msanii Rude Boy aliyekuwa memba wa kundi la P-Square amefikisha subscribers milioni 1 kwenye akaunti yake ya YouTube. Msanii huyo alionyesha kuwa ni mkali tangu aanze kufanya kazi kama solo artist kwa kuachia hits back to back, huku baadhi ya artists toka Nigeria wakimkimbilia kwa ajili ya kolabo. Kazi zote ambazo alizifanya aliua. Wanasema numbers don't lie. Ukitizama account ya YouTube ya Peter ina subscribers 290,000 tu. Rude Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha cheti alichokabidhiwa na YouTube, kisha akawashukuru mashabiki zake pamoja na uongozi wa Fire Department ambao wanaosimamia muziki wake. Rude Boy anaungana na mastaa wengine kama Davido, Wizkid, Yemi Alade, Tekno na Burna Boy ambao wana subscribers zaidi ya milioni 1 nchini Nigeria.
Zig, Zig, Zigzee. Oh my Yahweh.
Msanii Mr. Flavour amechukua mitandao ya kijamii nchini Nigeria baada ya kufanya interview kupitia Black Box Interview na Ebuka Obi. Kwenye interview hii Mr. Flavour amezungumzia safari yake ya mahusiano ya kimapenzi ambapo kadai kuwa hakuwahi kumjua mwanamke mpaka alipoweza kufikisha umri wa miaka 24, na siku ambayo alimjua mwanamke ni siku ambayo alienda kuperform na bendi kwenye uzinduzi wa hoteli mpya huko Nigeria. Then kuna mdada ambaye aliweza kuvutiwa na msanii huyu, na hiyo ndo siku ambayo alianza kumjua mwanamke. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jan Man, Jacob Medek Zedek.